Baba Mwenyezi, tunakutukuza kwa ajili ya viongozi wa kanisa, Baba Mtakatifu wetu Francis, Askofu wetu mkuu Yuda Tadeus Ruwaichi, maaskofu wasaidizi Henry Mchamungu na Stefano Musomba, maaskofu na maklero wote. Tunakuomba uwajalie nguvu na hekima katika kulichunga kanisa lako, e Bwana. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya taifa la Tanzania. Tunawaombea viongozi wote wakiongozwa na rais wetu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan na waandamizi wake, ili watuongoze kwa hekima, busara katika kupanga yale uliyokusudia yakafanyike ndani ya taifa letu kwa manufaa ya wote, e Bwana. Tunakutukuza e Mungu tunaposherekea jubilei ya miaka 50 ya WAWATA. Tunakurudishia sifa na shukrani kwa matendo yako makuu yasiyosimulika uliotutendea katika kipindi chote hicho, e Bwana. E Bwana, tunakushukuru tukiwaombea waasisi wote wa WAWATA walioshiriki kwa namna mbalimbali kuhakikisha tunafika tulipo leo hii. Kwa maombezi ya Mtakatifu Monika, tunakuomba uwajalie kadiri ya haja za mioyo yao na umtume Roho wako Mtakatifu akaendelee kuwafundisha wote wanaoendeleza utume huu wakiyatimiza mapenzi yako, e Bwana. E Mungu Mtakatifu, kwa ubatizo na sakramenti za kanisa tulitumwa kuhudumu inavyokupendeza. Tunaomba utujalie tuendelee kukutumikia kupitia malezi kwa familia zetu, huduma mbalimbali ndani na nje ya kanisa, kwa wagonjwa, wajane, wafungwa, yatima na wahitaji mbalimbali, kwa ustawi wa mwili na roho zetu, e Bwana. Tukiongozwa na Mama Bikira Maria, msaada wa Kristo, tunaombea miito mitakatifu ya upadre, utawa na ndoa. Tunaomba utujalie kusimama imara katika mmoja kwa nafasi yake, tukijitakatifuza na kuyatakatifuza malimwengu, ili Injili iwafikie wote na kuwaita watendakazi wengi katika shamba lako, e Bwana. Tunakushukuru e Mungu kwa zawadi ya maisha Na kuitwa kwako kwa ndugu zetu marehemu. Tunaomba huruma yako kwa ajili ya roho za marehemu waasisi wa WAWATA na marehemu wengine wote, walezi wetu, ili wapate rehema na kustahilishwa kuona uso wako milele. E Bwana.
E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako na utujalie hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli, kwa mastahili ya Kristo Bwana wetu.